Naam, waligani Feti wa Feti Media, ni time nzuri kabisa hii tunakutana hapa Feti Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana, kupashana habari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Lakini vile vile nikwambie kuna habari za michezo hapa, burudani, mikasa, entertainment news in general, ndio hiyo habari za burudani. So tuwe pamoja mpaka pale mwisho kuhakikisha unakuwa mtu wa kwanza kuzipata habari zetu. Subscribe, turn on notification ili kuwa mtu wa kwanza na kuendelea kuburudika kadri uwezavyo. Mambo ni mengi sana huku, bila kusahau zile break news. Basi jambo linalotokea moja kwa moja tunakusogezea hapa. Leo humu ndani siko peke yangu kama kawaida ya kuwa peke yangu, hapana. Niko na ugeni mzito tu, na ugeni huo utakwenda kujitambulisha hapo baadaye na ugeni wa aina gani leo na niko na nani kifupi. Lakini bila kusahau nikumbushe, it's me Mr. Paul, Mr. P, tuko pamoja mpaka pale mwisho. E bana, kuna hii kitu hapa, hii kitu hii e bana, ni kuhusiana na post, ni kuhusiana na reaction ya ndugu yetu ambao watu wengi pia we wished kujua atazungumza nini, why yuko very quiet, kwa nini anaamua kuwa hivyo, is Tanzanian too, why amekuwa ni mtu kama Malawi kwamba he just aoni kinachotokea kinachokuwa kinaendelea hapa nchini, why they are quiet, alikuwa wapi? Maswali yalikuwa ni mengi sana, lakini this time around I can say kwamba amekuja na kujibu, japokuwa sio kujibu kama ambavyo watu walikuwa wametarajia, pia kutokana pia na mapokezi ya wengine ambavyo walionyesha kwamba the how walikuwa wameguswa na hilo jambo, pengine akaja akataka aje kitofauti kidogo, akataka make action, not kufanya vitu ambavyo tu like a theory. Akaamua afanye action to make sure kwamba niko na ninyi wa Tanzania, we are all Tanzanian, we have to keep the peace ambayo tuko nayo iendelee kuwa forever and ever in our country. I'm talking about Harmonize. Harmonize, kama ulikuwa ni mtu wa kumfuatilia zaidi au ulipata wasaa kupita katika kupekua pekua katika ukurasa wake wa Instagram, alionyesha katika Insta story yake kwamba alikuwa na show today here I'm talking tarehe 7 Novemba ya kwenda kuperform huko mkoa wa Dodoma Uhindini Street, lakini sababu ni zipi hatuelewi, lakini moja kwa moja tu ki connect dot hapo unaona kabisa kwamba pengine the reason why hiyo show imepigwa mbele zaidi, basi unaweza kujua kabisa kipindi ambacho tuko nacho cha I mean Watanzania wengi ni kipindi cha majonzi kwa sasa. So the reason inaweza ikawa hiyo, au inaweza ikawa ni inaweza kusema inaweza ikawa ni sababu tu nyingine out of that sababu, kwa sababu ni msanii, kuna contract, maybe katika upande wa contract wameshindwa kuelewana, maybe katika advance hawajalipana, kwa maybe aamua cancel tu kwamba okay, it is what it is na cancel, we got meet baadaye huko. Na inaweza ikawa pia as I said before kwamba ni issue ya kuguswa na ameamua afanye action kwamba I have to do action more than speaking evil. Kwa hiyo ndio maana pengine amecancel hiyo show, na pengine pia amefikiria kwamba the people ambao wanaenda kuwa entertain huko ni hao wananchi, and hao wananchi pia ni watu ambao wako na majonzi kwa sasa hivi, they can celebrate, they can do celebration ya kitu chochote kipindi hiki cha majonzi, so maybe he did kwa sababu hizo. Hizo ni sababu ambazo mimi najiongeza tu kama mtu ambaye nafuatilia vitu kiundani zaidi, lakini mengi zaidi kaa hapo hapo usichomoke, tuko pamoja hapa kulisongesha gurudumu hili la habari moto moto hapa kwetu Feti Media. Ndugu yangu, mambo vipi?
Mambo ni poa, mambo ni mazuri. Langu jina ni Maka Faustini. Ni muda tu wa kufungua jungu letu la leo ambalo limejaa au limesheheni taarifa kadha wa kadha ambazo zimetufikia hapa mezani.
Okay. By the way, thank for having you here. Hopefully wageni wetu pia watakuwa wameshukuru pia kuwa na wewe hapa, kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye ukitoa ukidadavua kitu unadadavua unaenda straight away. We thank you so much for having you here. Lakini nikukumbushe mfaji wetu wa Feti Media, make sure tunakuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hii nimezungumza kwa sababu pia tumekuwa na watu wengi ambao wanakimbilia kucomment kitu ambacho hawaelewi mwanzo wake ulikuwa upi. Wanaelewa mwanzo lakini mwisho hawaelewi kimemalizika nini. So make sure tuko pamoja sambamba mpaka pale mwisho. Ndugu yangu, kuhusiana na hiyo issue au kitu ambacho nimekizungumzia hapo, hopefully ulikuwa umenisikia kabisa kimuhusu Harmonize dhidi ya yeye kupiga like Kusogeza mbele kwa show ambayo alikuwa amehitajika akafanye leo katika Uhindini Street huko Dodoma. Wewe hili swala unaizungumziaje kwa haraka haraka? Kwa nini imekuwa very suddenly? Yani imekuwa ni ghafla sana, kwa sababu tulitegemea pengine ingekuwa ni siku like hata 4 5 kabla ya hiyo siku ya show, lakini imekuwa ni ghafla zaidi. It's hours tu ameposti iko kitu.
Nahisi umeongea hapo mwanzo, ila mimi nitafanya ni kunukuu. Ulisema kwamba hiyo show inamhusisha msanii lakini inahusisha pia audience. Audience ni wale naweza nikasema watazamaji. Sasa lengo la msanii pale stejini ni kufurahisha na kuburudisha, yani kutoa burudani kwa wanaomtazama. Sasa watazamaji wana majonzi kwa sababu hili ni jambo la kitaifa ambalo limewafika ndugu zetu ambao wamepoteza maisha katika muda mfupi wa uchaguzi mkuu. Sasa haita make sense kwa msanii apande jukwaani aanze kuforce kuleta furaha kwa watu ambao wana huzuni tayari ya kupotelewa wapendwa wao. Kwa hiyo jambo ambalo pengine limemgusa yeye, naweza nikasema priority la kwanza ni hali ambayo inaendelea kwa sasa, kwa sababu kila Mtanzania analia na lake kwa kumpoteza rafiki, jamaa.
You talking just about majonzi ambayo Watanzania wote tunayo, au pengine it's a fear kwamba okay, I'm going to do that show, what if nimelipwa ndio, what if that audience ambao ninawa expect kuwepo wasiwepo kutokana na the reaction of Tanzania, and they decide kwamba we have to make sure that we are going to teach them a lesson, they have to respect us as Tanzanian. Why? Yani wewe ni kama ni hofu ambayo Harmonize anaogopa, ndio nimelipwa, okay, I'm going just naenda kuwa entertain kina nani ambao katika mazingira gani, and what they plan for us as the artists of Tanzania,
Na ukumbuke au ikumbukwe kwamba baadhi ya Watanzania ambao walijitokeza siku ya tarehe 29 kufanya maandamano, naweza nikasema maandamano ya amani, kwa sababu hawakujihusisha na vurugu, lakini baada ya kuanza majibizano ya nani au reaction ya jeshi la polisi, ndo hapo mambo yakaharibika. Ikumbukwe kwamba walikuwa na hasira na wasanii, na Harmonize ni msanii pia, na alikuwa anaonekana kwenye matamasha mbalimbali ya Chama cha Mapinduzi katika au wakati wa kampeni.
and which is not bad kwa mtu kama yeye as artist kuonekana katika hizo jukwaa, kwa sababu it's a self decision kwamba I have to go there to do this and this. Why unadhani wewe it looks so bad kwa watu kumuona yeye akiwa amejoin au yuko very close na iko chama anachokizungumzia?
Ambao walikuwa na hasira naye wapo ambao pengine walikuwa wasapoti chama tawala ambacho alikuwa anakifanyia na nini, naweza nikasema anakitangaza kupitia muziki wake. Sasa ni kama alikuwa na support labda kitu, yani anaendekeza sasa. Naweza nikatumia hiyo nanili, yani walikuwa wanamuona kama anaendekeza. Sasa wana taifa wanataka kuamua hiki, lakini yeye kupitia influence aliyokuwa nayo anawapotosha tena watu kwa
You just want mean kwamba hawa watu walikuwa na expect something from artists, kwamba hawa wasanii kuna kitu natarajia kutoka kwao, they have to speak for us, wazungumze wakituwakilisha. Au unadhani ni kipi ambacho kikubwa ambacho wao walikuwa na expect kutoka kwa wasanii na wasanii walishindwa kuwapa that time, that's why wameamua kufanya au kutembeza kama kampeni ya ku make sure tuna unfollow wasanii, we don't go, we gonna hatutohudhuria katika show za wasanii wherever.
Naweza nikasema short, Watanzania walitegemea kupitia wasanii wao, kwa sababu ni wasanii wao ambao wanawafuatilia, ni mashabiki zao, wawe upande wao, lakini walikuwa upande wa watawala zaidi, ndo ambacho wasanii hawaja, yani ndo maana Watanzania hawajakipenda kutoka wasanii. Walitegemea kuwa upande wa walio wengi kwa wananchi, lakini wamekuwa upande wa watawala, ndo maana kumekuwa na misunderstanding ambayo imetokea mpaka wasanii wengine tumeona wamechomolewa na nili sehemu yao ya kazi na ofisi zao. Kwa hiyo Watanzania walitegemea kwamba wasanii wa upande wa Tanzania ambao walitoka ile siku, yani wawaunge mkono, lakini wasanii walikuwa upande wa watawala, ndo maana.
Wewe unadhani kwa nini hawakuamua kuunga mkono Wasanii kutokuunga mkono wananchi ambao pia ndo fans wao wanaofuatilia katika digital platform tofauti tofauti, wanawasupport, wana stream ngoma zao. Wanadhani kwa nini yani ilikuwa ni ngumu kwa wao kukubaliana na kile kitu ambacho Watanzania by that time they saw that are the right issue au are right things kufanya?
Hawakuwaunga mkono kwa sababu naweza nikasema ile maandamano yale yalikuwa hayapo form. Yaani hayapo katika utaratibu uliopangwa, kwa sababu maandamano yoyote lazima yawe na kibali na kuwe na mabango yale ambayo yanaonyesha kero zilizowafanya waandamane. Aidha wangesema sekta ya afya na udhaifu fulani, wangesema.
Of course naweza nikawatetea hapo, they did it kwamba walikuwa na mabango, lakini it's a big issue inavyoonekana ni kutokuwa na kibali. And nani mwenye hayo maandamano? Who is the owner of that? Kwamba lazima kuwe na huyo leader ambao ana make sure kwamba maandamano, yani mimi ndo nabeba, in case of anything just deal with me. Ndo inavyoonekana kwamba hakuwepo, that's why pia hata vibali ilikuwa ni ngumu kutoka. Anyway, tuachane na masuala hayo, of course ni mambo ambayo yapo and still yataendelea kuwepo. Let's stick here kwenye upande wa kuonekana pia ndugu yetu Harmonize after posting kwamba hatoenda kuperform katika show yake ambayo alikuwa amehitajika kupost kuenda kufanya show huko Dodoma kwa siku hii ya leo, alionekana yuko studio, and sio studio just cheering or vipi vipi, ameonekana yuko katika studio session, yuko yeye na producer wake. Maswali yamekuwa ni kwamba je, amekaa na kujitathmini after huo ukimya ambao ulikuwepo na after to know people they really wish to hear about yeye mtazamo wake ni upi kutokana na aliyotokea. Je, ako ana make ngoma kwa ajili ya kuwapa comfort watu, au anaweka ngoma kwa ajili ya kuhamasisha peace in our country, au anaweka ngoma just for his own songs as anavyofanya siku zote? Wewe mtazamo wako hapa ni upi baada ya kuona tu ile taswira ya mtu yuko studio, other Tanzanian artist na kipindi hiki ambacho tuko nacho?
You never know, yote yanaweza kawezekana. Huenda kuahirisha kwa show yake ya leo, sisi sababu ambazo tumezitaja pengine zinaweza ziwepo katika listi yake. Sasa kuwepo kwa leo au kuonekana kuwepo na nili studio ni kama labda nawaandalia sasa kitu special wale watazamaji ambao wangepaswa kuja leo, ili asogeze siku ili aweze kukamilisha kazi ambayo anataka kuwapa, ili akawafurahisha au akawape zaidi, au ndo kulileta taifa katika umoja kupitia muziki. Tunajua vijana wengi wanapenda muziki na ana mashabiki zake wengi tu. Sasa kupitia ujumbe ambao labda atatoa katika kuliunganisha tena taifa baada ya kuonekana kwamba lime katika au limekuwa na matabaka, kulileta pamoja, you never know. Na pia naweza nikasema kwamba Harmonize amekuwa kwenye rekodi nzuri sana ya kuwa karibu na viongozi wa nchi. Tukirudi nyuma tena, Harmonize alikuwa anapendwa sana na hayati rais wa awamu iliyoisha, hayati Magufuli. Alikuwa anampenda sana. Kwa naweza nikasema ana upekee wa kuwa karibu na viongozi. You never know, labda anataka kuandaa kitu kwa ajili ya Watanzania kuliunganisha tena taifa.
Alright. Pengine kwa mtizamo wako unafikiri kwamba yaliyotokea haya dhidi ya fans au audience ambao wanafuatilia music in Tanzania, Tanzanian fans na watu wa nje ambao wanafuatilia mziki wetu, kwa yaliyotokea, unadhani kutakuwa na kile kitu ambacho kimetengenezea kwamba Tanzania many of us tumekuwa tukipenda tukifuatilia mziki, mtu anafanya kazi lakini still anasikiliza mziki, ni bodaboda hivyo, lakini still anasikiliza mziki. Pengine uone kama hii bifu au ugomvi wa wasanii pamoja na wananchi unaweza ukaenda mbali zaidi na kufikia hatua kwamba katika list ya nchi ambayo inapenda music, we are supporting music, we are living in music, ikapotea hiyo hali?
Kwangu mimi sidhani, kwa sababu muziki ni sehemu ya maisha.
Lakini ukizungumzia ni maisha, actually ni sehemu ya maisha. As we see, tumeona kina wenzetu kutoka Jamaica, reggae inaishi mpaka leo. They were talking the truth kupitia mziki, they make sure kwamba wanazungumza mambo challenge hapa na pale watu wanazopitia mtaani, na ni mziki ambao unaongea ukweli. Lakini inavyoonekana pia mziki wa kibongo mara nyingi umekaa kimaslahi tu ya wao binafsi, hawajataka kuangalia maslahi ya watu ambao pia walioweka pale juu.
Wewe unavyoona Bongo, kwa sababu ukizungumzia East Africa tuko nchi nyingi, lakini nchi ambayo inafanya music, inafanya muziki vizuri na unakubalika in East Africa ni Tanzania. Tunakuwa tuko on top kwamba Tanzania tunaongoza in world Africa, East Africa hii tunaongoza hasa kwa hizi haraka, kwa sababu tunajua pia actually Uganda kuko na wasanii na wanasikiza mziki, lakini mziki wao hauko high kama kwetu. Tunaona vivyo hivyo majirani Kenya, ndugu zetu hawa, they are doing music na wana wasanii wazuri, wanafanya mziki mzuri, lakini hawatufiki level zetu. We are still have many artists kutoka East Africa wanafanya mziki pia katika nchi zao, lakini nchi zao haziishi mziki, nasema hazifikii vile viwango ambavyo Tanzania tumekuwa tukivipa priority music wasanii. Tumeona pia kuna shows mbalimbali, wakitangaza watu wanajaa, wanafurika. Yani I'm just talking about that. Kwa upande wako huoni pia inaenda kufifisha kabisa hii swala, ikawa tu ni kama ni mziki sawa, people they wafanya mziki sawa, we just listening sawa, lakini sio kama kwa ule ukubwa that priority ambayo tulikuwa tumeipatia heshima mziki Bongo?
Mziki utaishi labda mziki utaishi, lakini sasa wasanii ndo wanaenda kupoteza uaminifu kwa mashabiki zao. Kwa sababu umekuwa ni mziki wa maslahi sana. Mtu anaona anajiangalia yeye baada ya kuangalia jamii ambayo anaenda kuiwasilishia huo ujumbe. Kwa hiyo mziki utaishi, lakini wasanii sasa wanaondoa uaminifu kwa wananchi wao.
Kwa unachotaka kumaanisha ni kwamba mziki utaishi, lakini wasanii watapoteza dira.
Yeah, kwa sababu hii ni kutu na kutu inamaliza chuma mdogo mdogo. Sasa kama tumeanzisha kutu fulani hivi sasa inaanza kula chuma, chuma ni mziki tayari. Kwa hiyo sasa hii kutu itaenda taratibu, itaanza na nili kula mziki wetu utaanza kupoteza au wasanii wataanza kupoteza uaminifu kwa jamii, hasa katika nyanja ya kisiasa.
Kwa wewe huoni kabisa mziki na wasanii, kwa sababu mziki kuna producer, kuna msanii, kuna nini na nini, mziki unakamilika pale tunapata mziki kwamba artist ametoa vocal zake, sound na nini na nini, wengine wamepiga nini drums na hivyo. Kwa hiyo huoni kama mziki wenyewe na wasanii wakaja kupotea? Yaani tunaona pia kulikuwa na wasanii wanafanya music, tunaona kina Rina Sanga, lakini tumeshawasahau. Licha kwamba mziki yao ipo, lakini ukienda somewhere ukuti wakipiga kama mwanzo. Wewe huoni pia hata mziki wenyewe unaweza uka drop, msanii aka drop, tukawa tuna support wasanii ambao wa nje. Kama tunaona Kenya wanatusupport sana sisi.
Ya, inawezekana pia, inawezekana, lakini nikukumbushe kuwa watu tupo wa aina mbalimbali. Kila mmoja ana prefer yake ambayo anapenda au ana hobbies yake, yani aina gani ya mziki. Sasa kuna watu ambao wanapenda siasa zaidi. Sasa wale wa siasa ndo hawatawaunga mkono moja kwa moja wasanii ambao wanaonekana yani kuwa upande wa tabaka la tawala, lakini kuna wengine wanapenda mziki fulani hivi wa mapenzi.
As normal, yani mziki haijalishi. Okay, umezungumzia kwamba kuna matabaka hapo, kwamba kuna watu ambao wanafuatia siasa, wao ndio inawezekana wakawa wameutupa mbali mziki. Lakini ukizungumzia pia watu wa siasa, nataka niulize pia, unadhani hawa watu wote walioandamana hapo katikati au Watanzania wenye kuleta vuguvugu la kutaka kuwanania wasanii, je, ni watu ambao wako based kwenye masuala ya siasa au pia kutokana na jamii? Unajua ukizungumzia jamii ni jamii kwa ujumla, bila kujali itikadi, bila kujali ya vyama, sudi na ukabila. Wewe unavyoona hapo, yani inakuwaje hapo kwamba ndo wao kwamba ndo wataathirika, kwamba watu wa siasa tu, na wewe unavyoona ile vuguvugu ni la watu wa wanasiasa kweli ndo wanao wachukia wasanii ambao wamefanya hivyo vitu?
Kama unavyoona moshi unavyotapakaa, ndivyo hivyo watu wameanza kujiingiza katika mambo ya kisiasa baada ya vuguvugu au kitu kunenwa kwa muda kwamba moja mbili tatu, sasa naanza na yeye kurudi. Ni wengi sana vijana wa Tanzania, naweza nikasema kwamba tulikuwa tupendi kabisa kufuatia mambo ya kisiasa, lakini tumekuja kuamka baada ya kuanza kusikia maneno, kukutana katika majukwaa ya mitandao ya kijamii kuzungumza kuhusiana na ustawi wa nchi yetu. Ndio maana tumeanza kunanilii sasa kuamka, kuitafuta haki. Tulikuwa tuna labda haki haipo, sasa tumeanza kuinuka kuitafuta haki.
Okay, mimi nikushukuru sana ndugu yangu kwa kuzungumza hayo uliyozungumza, lakini pia uwanja huu au time hii hapa, acha tuachie wadau wetu wa Fetty Media na wao watuambie mtizamo wao ni upi dhidi ya haya mambo ambayo yamekuwa yakitokea. Kwanza kabisa kuhusiana na Harmonize Kuamua kusogeza mbele show yake ambayo alikuwa ameitarajia kufanya leo, na hiyo ni leo leo kafanya hiyo decision kwamba hakuwa na ule muda kwamba sio masaa 2 kabla au matatu ndo announce kitu kama hicho, hapana. Lakini vile vile pia kwenye upande wa hili vuguvugu la wasanii na fans wao, actually ni fans. Ukizungumza Tanzania, we are all Tanzanian, so ukizungumza msanii lazima awe na shabiki, mradi azidi kuitwa msanii na azidi kwenda viral zaidi. Ili vuguvugu la wasanii pamoja na mafansi wao unalizungumzia lipi kama mdau wa masuala hayo? Na kushukuru sana kwa kuwa na sisi toka hapo mwanzo mpaka hivi sasa hapa ambapo tumefika. Tunakupenda sana, na niendelee kukumbusha tu kwa ndugu yangu ambaye bado hujasubscribe, subscribe, turn on notification. Feti Media, love you so much, so much. Bye bye.